Kina mama walikuwa wanapoteza maisha wengi sana. In fact, bibi yangu mtoto wa kwanza alijifungua kwa nyumba ya matope ya mama yangu, kwa sababu nilioa nilikuwa university, na akilalia ngozi, traditional birth attendants. My grandmother mwenye alikuwa na miaka 100 alijaribu akashindwa.
Ambayo ni mkunga.
Ikaitwa mama mwingine mwenye amekunywa chang'aa, akikuja karibu aanguke, ati huyu ni sasa ndiye atakuwa kujaribu. Mimi nikiona hivi, ile stress nilikuwa nayo pale nje nikiongoja mtoto azaliwe, ni hata wakati ambao Uhuru alisema akina mama wajifungue bila malipo, mimi niliambia Uhuru, hii is God sent, na Mungu ndiye amekutumia wewe kuongea na wewe, kwa sababu I know how it is painful kwa bibi yako kujifungua ndani ya nyumba ya nyasi kwa ngozi ya ng'ombe, na wakunga wale wa mwingine anarokotwa kwa chang'aa den, mwingine anatetemeka akikuja ati yeye ndio qualified.
Hata si qualified. Anahatarisha maisha ya mama.
Unaogopa utaweza poteza mama na kupoteza hata mtoto.
Mtoto.
Kwa hivyo kuna maendeleo mingi inaendelea, na ndio sababu mimi nasema na suggest Wakenya, hii mzigo lazima tupunguze. Mimi najua wadozi wangu saa zingine hawasupport mambo ya referendum, lakini mimi nikiona,
Una support referendum.
lakini sio ya kuongeza nafasi ya kazi, ati tukue na three tier government, tukue na prime minister, deputy prime minister, lakini Wanjiku amechoka, hatuna na pesa ingine, kwa sababu ni mzigo kwa Wanjiku ya kuemploy expert atuandike katiba.
Ni ya kupunguza.
Unasikia Ekuru Aukot ndiye anaongoza mambo ya ati anataka referendum, ati punda imechoka, na yeye mwenyewe alikuwa committee of expert yenye wametuletea hii katiba. Yaani wewe utaweza jenga nyumba alafu kuja uniambie na ni kulipa ukijenga ni mbaya, wacha unilipe sasa nikiharibu. Kwa hivyo mimi nataka namna hivi na advise Wanjiku namna hivi.
Unataka referendum ambayo itapunguza positions.
Hii yangu ya nominee 001 mimi niko tayari kuachana nayo iende, ipunguze mzigo ya wananchi. Kwa hivyo nominated MCAs ambao ni 800 waende nyumbani.
Nominated MPs.
Nominated MPs nyumbani. 47 women rep nyumbani. All governors na deputy governors nyumbani. Tubaki tu na wale makancholas ya zamani, lakini pesa ya devolution itumwe kwa ile county council ya zamani ili tupate maendeleo, kwa sababu kenye wananchi wanataka ni maendeleo. Kenye wananchi wanataka ni pesa kwenda mashinani. Si ati tukue na demigods wenye wanajifanya governors, wananunua na wheelbarrow na 100,000, wananunua hii mbao ya kukatakata nyama na 20,000. Tunataka to have devolved corruption. Sasa sisi tunataka, mimi ningeuliza wananchi hivi, hatuna pesa ya kufanya referendum saa hizi haraka.
Yes.
Tuweke swali kwa election ya 2022. Wananchi kama wanataka hii katiba mpya ama wanataka kurudi kwa ile mzee? Yes or no?
Kwa hivyo kusiwe na kura ya maamuzi before 2022.
Wananchi, yes. Kura ya maamuzi ikuwe katika 2022 kwa ballot box. Wananchi wakisema tunataka kurudi kwa ile katiba mzee ya zamani, automatically tunaenda huko, pesa inakuwa channel to councillors na county councils na chairman na county council. Unasikia?
Na sasa itawezekanaje?
Tukisema
Maanake saa hizi unajua pia wakati tunapiga kura position 6 saa hizi kwa sababu ya hiyo katiba yetu. Na mpaka wa leo kuna yule ambaye hata akifika pale lazima yani aongozwe kwa sababu hajazoea hayo mambo ya kupigia rais mara gavana.
ndio sababu hata
Itakuwaje tena kura ya maamuzi iingizwe pale?
Cynthia, unajua ignorance is not a defense.
Yes.
Wakati ambao tulipitisha kura ni 2010, wakati yenye tulipitisha katiba, lakini tulikuja kuimplement 2013.
2010 ina miaka 8 sasa hivi. Kura ya maamuzi ya.
Kwa hivyo sisi tukirudi kwa katiba mzee inamaanisha kwamba in 2027 ndio sasa tutaanza kuimplement. Unasikia? Ili wananchi warudi kwa ile system ya zamani ambao ilikuwa na mzigo kidogo kwa wananchi, ndio tupate pesa ya maendeleo. Lakini wananchi wakiamua wanataka wabaki kwa katiba mpya ambayo iko na mzigo, bas chaguo ni lao, halafu wanyamaze, walipe ushuru, wapate kulipa hao waheshimiwa wenye ni wengi kuliko raia. Mimi nitakuwa nimewasha mkono zangu.
Tayari ushawaelimisha wewe.
Lakini maneno ya kusema ati committee of expert au pia wanahitaji pesa.
Kwa sababu
Kuandaa referendum hiyo pia inahitaji pesa. Kwa hivyo lazima tusave hii pesa.
Kwa sababu saa hizi kuna mgawanyiko mkali sana baina ya wale viongozi wa Jubilee na wale viongozi wa NASA kuhusu hii tu kura ya maamuzi. Wakipinga wengine, wengine wakikubali, wakisema lazima kuna huo msukumo utokee wa kura ya maamuzi. Unaona? Kwa hivyo wakifanya msukumo huo ni kama ambaye basi ikikubaliwa itakuwa ni before 2022. Unaona?
Mimi siwezi support anything ambayo iko before 2022 ya referendum. Na hata nikisupport yoyote, hata referendum ikikuja, kwa sababu Wakenya wakiamua ya kwamba wako na pesa ya kuandaa referendum, mimi ni nani kukataa?
Referendum,
Lakini mimi naomba kwa heshima na kwa jina la Mwenyezi Mungu tupunguze hao waheshimiwa enye wamekuwa wengi kuliko raia, kwa Kwa sababu apart from ile pesa ya kumaintain ofisi, apart from ile pesa ya mshahara yao, apart from staff yao kuwalipa mshahara, pia tuko na pesa mingi inapotea kwa sababu wengi wao ni corrupt, ni wezi, wanaiba pesa ya umma.
Yes.
Kwa hivyo ni kama tuko na mdomo mingi ya kuiba pesa ya umma. Afadhali tukuwe na wezi wachache, wale ambao labda ilikuwa president, makamu wa rais, members of parliament wachache 210, alafu na makancholas. Hao wenyewe hata wakiiba unajua nayo wako wachache, lakini wezi wamekuwa too much. Kila mtu ni mheshimiwa na anataka kuwa na pesa ya uheshimiwa.
Ambao sasa ni mzigo. Na pia huyu mbunge wa Soi kwa jina Caleb Kositany alisema mbali na yani nominated MPs kuondolewa na MCAs pia nafasi kama hiyo kuondolewa, alisema kwamba pia lile bunge la seneti halifanyi kazi na hajui sasa hata kazi yake ni nini wale masenators, pia kusiwe na masenators. Wewe usemi wako ni gani?
Si nimekuambia wote watolewe. Kwa nini nataka kurudi katiba ile ya zamani?
Masenators pia watolewe.
Kwani katiba ya zamani ilikuwa na senate?
Hakukuwa nayo, lakini wewe ukiona saa hizi
Unaona wamekosa kazi mpaka wanaanza kutangatanga. Juzi nilisikia ati wako Uasin Gishu.
unajua masenators kazi yao pia ni kuchunguza wale magavana, pesa zinatumika vipi katika county.
Surely. Hey.
Naam.
Wameshaichunguza nini na wakatuletea nini? Pesa zinaibia kwa county, wameshailete nini?
Wanaleta mezani.
Tumerudishwa nini? Let me tell you my sister Cynthia.
Yes, yes.
Kusema kweli, hii waheshimiwa wengi enye hawana kazi. Unasikia wamelipiwa ofisi, wamejengewa ofisi parliament. Na hao wanatoka na kimbelembele, ndio hao wanaenda mpaka Uasin Gishu. Ati kwa sababu wanataka kukaribia wananchi. Na kila senator wanatakiwa kwenda kwa kaunti yao kila weekend kwa sababu wanafanya kazi siku 3 kwa wiki. Sasa hizi siku zote zingine hawajai karibia wananchi, kwani wananchi wanakuanga wapi? Ati sasa wanaenda mpaka Uasin Gishu. Na wamelipiwa ndege, wamelipiwa nyumba ya kulala kwa sababu hawezi hama na nyumba yao, watembei na nyumba yao mpaka Uasin Gishu.
Hiyo walifanya mbaya sana.
Kwa hivyo lazima walipiwe hoteli, na ni hoteli ya kifahari na ni pesa tu ya wananchi na allowance yote.
Na allowance pia lazima zilipwe.
Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba hiyo nyumba haina kazi, iondolewe iende. Na tuache hii maneno ya egocentrism, ya I, me and myself attitude yenye mtu anajifikiria. Kama mimi mwenyewe nimesema nominated iende, na mimi niko nominated. Sasa ukileta women rep hapa anatetea kiti ya women rep, anasema iko na kazi. Ukileta senator hapa anatetea kiti ya senate. Ukileta MCA hapa nominated anatetea hiyo.
Lazima wajipigie debe, unajua.
Sisi wa Kenya tuwache selfishness, tuwache ubinafsi, tuseme hii imekuwa mzigo zaidi kwa Wanjiku, tutupe hata kama ni ile kitu wewe huko. Kwa hivyo hata mimi naomba ma senators mniunge mkono senate itoke.
Radio Taifa, halo. Naongea na nani?
Naongea na Masaka habari ya asubuhi na mgeni mheshimiwa.
Tunashukuru kabisa.
Salama sana.
Sasa nimesikia mzuri sana kuongea na nyinyi bwana huyu mheshimiwa, kwa sababu wenyewe wameelimisha Wakenya Kenya mzima, kwa sababu maneno ameongea kutoka kwa mdomo wake, hata yule mtu ambao hakujua leo amejua yenyewe.
Ehe. Ehe, una maswali au una swali gani?
Huyu Uhuru ako na shida sana, kwa sababu pia amesema zamani tulikuwa na watu wachache, lakini hii katiba imebeba watu wengi wale ambao wanakula pesa ya Wakenya. Yenyewe pia ameongea, nimeshukuru sana, asante Cynthia.
Haya ni maoni tu anatoa hapo na shukrani tele. Radio Taifa, halo.
Halo Radio Taifa.
Naongea na nani?
Asante mchungaji Pastor Jack Hamasi.
Karibu Pastor.
Nataka usalamie huyo mzee mheshimiwa ameongea vizuri.
Asante sana, amesalimika.
Nimesalamika.
Kuna swali ambayo mimi nataka kumuuliza, hii mambo ya referendum ya kurudi mara ya pili hii. Hiyo swali yangu ni kwamba kama wananchi, hizo pesa ambazo zinatumika kufanya hiyo nini yote, tena ushuru utatoka kwa raia au ni serikali yenyewe itajimudu?
Haya, sawa sawa, lakini bila shaka alikuwa mheshimiwa ashajibu, ni ushuru tu wetu sisi wenyewe kama wananchi.
Ni ushuru. Ni ushuru?
Radio Taifa, halo. Radio Taifa, halo. Pole sana. Na mheshimiwa, tukiangazia swala la handshake, Hii handshake imeleta mwafaka, imeleta umoja ama ni njama ya kugawanya chama cha Jubilee kama vile anavyodai naibu rais William Ruto?
Hii handshake sisi wote tuna support.
Yes. Baina ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa NASA Raila Odinga.
Na tunajua maana ya handshake. Ilikuwa ilete uwiano katika nchi yetu, tuache furugu katika nchi yetu, tuache kuwa kwa mabarabara katika nchi yetu, tuache kupoteza wananchi wa Kenya including Baby Pendo wasikufe tena katika nchi yetu, na tuweze pia kuondoa ile uoga ya wawekezaji, kutoa ile uoga ya tourists kuja huku kwetu na kutoa ile uoga ya donors.
Naam.
Hiyo yote tumesha achieve. Kwa Kwa hivyo kwangu handshake imeshatimiza kazi lake. Ni wakati ambao tuamue handshake imemaliza kazi yake, na mikakati ingine tutaweka ni ya maendeleo, ni ya kujenga Kenya, ya kuletea Kenya watu wananchi stima na maji. Tuachane sasa na maneno ya kuwa excited kwa sababu ya maneno ya handshake. Na ilikuwa jambo ambao mi naona saa zingine hata ukiwa na Raila karibu na yeye, wewe kaa macho, kwa sababu huyu mtu alikuwa wakati moja katika Ford akaharibu, Ford Kenya akaharibu, NDP akaharibu, akaingiza ndani ya KANU akaharibu, akaingia ndani ya ODM, LDP hatujui iko wapi, akaingia ndani ya ODM, akaingia CORD, akaingia sijui ingine inaitwa NASA. Nasikia hata wana wafuasi wa NASA waliwachwa kwa mataa, hawakujua yeye ataenda Harambee House, walikuwa wanaongoja waende Canaan. Ndio huyo maskini Miguna Miguna mwenye alimwapisha yeye alisema wanaenda Canaan, ameapisha ndio waende Canaan, naye serikali kujaribu kugoogle hakuna nchi inaitwa Canaan, wakapata Canada ndio closer to it, wakapeleka yeye huko. Sasa yeye anaumia huko, yeye huyu jamaa yeye anaenjoy handshake hapa. Kwa hivyo sisi tunakaa macho, kwa sababu huyu mtu ataweza kuja na nia mbaya.
Lakini pia
Lakini nataka kumwambia Jubilee, hey, ni Jubilee, wacha nikwambie,
Ruto pia alikuwa UDP, akawa ODM, akawa URP na sasa hivi yuko Jubilee. Kama ni masuala ya vyama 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 ndio vina
sio masuala ya vyama, ni masuala ya kudestroy ile chama ambao ulikuwako, unaharibu, furugu iko, mikosi iko men in black. Unasikia hata walichapana na baba yake hapa Thika waking'ang'ania na chama. Na ni chama gani ilikuwa 1982 wakati alitajwa kwa kuu na akatumia nguo ya priest kupitia through Uganda kutoroka. Wacha nikwambie, lazima ukae macho. Na ndio nataka kumwambia baba yetu Raila Odinga, Jubilee iko imara, misingi yake ni ya mawe. Ukijaribu kutingiza ni kama kujaribu kwenda kutingiza KICC.
Mbona huwa uniform yako ni hiyo? Huwa ni uniform ama ni nini ama ni mtindo ama ni kwa unique green na mambo kama hayo?
Kwanza kabla hatuja maliza hapo, nataka kuambia Wakenya, corruption ndio inapoteza pesa mingi katika nchi ya Kenya. Na lazima tupambane na corruption. Na tulisema corruption inaanzia huko juu, inaanzia kwa Uhuru na inaanzia kwa His Excellency Raila Amolo Odinga. Na sasa mimi nataka kuuliza Raila Amolo Odinga, ulituambia tukuchangie ndio uende uchaguzi ya repeat election, na Wakenya wakachanga na ukazushia election, ulipeleka wapi hiyo pesa? Ulituambia pia tukuchangie ndio ulipe walimu ambao walikuwa striking. Hatujaona mwalimu yote mwenye amelipwa. Hiyo pesa ulipeleka wapi? Kwa sababu corruption inaanzianga hapo. Lazima tuambie hiyo mapay bill number ilirokota pesa ngapi na hiyo pesa ilienda wapi? Ulizushia. Alafu tena unaambia wananchi watume pesa kwa Safaricom. Unaambia wasushie Safaricom. Wewe ukipokeanga upande hii, wananchi wanaumia kwa kukutupa malaini ya Safaricom. Corruption tuanzie kuchapana nayo upande hiyo. Haya, kwa nguo yangu ya green.
Inaashiria nini ama kuna nini hasa?
Unajua kitu ya kwanza, Cynthia, lazima mtu ajipange.
Naam.
Na iko kitu inaitwa branding. Wakati Jomo Kenyatta aliingia siasa, alichukua ile mkia kujibrand nayo. Na akajibrand. Sasa mtoto wake hawezi jibrand kwa sababu already kuna jina ya Kenyatta is a brand. Moi pia wakati aliingia alikuja na rungu yake ili ajibrand. Sasa hizi Gideon mtoto wake hana haja ya kujibrand kwa sababu baba yake alimaliza na jina Moi, it is a brand. Ruto pia wakati aliingia alijibrand na ile kofia yake kwa sababu hakuwa na jina behind him.
Ile kofia.
Na sasa amejibrand, hata mtoto wa Ruto sasa akiamka, Ruto already is a brand. Kwa hivyo hata mimi sikuwa na jina kubwa nyuma yangu. So lazima ningejibrand ndio pia mimi nijipange kidogo kidogo ndio niingie pahali ambao ndaweza onekana. Kwa hivyo hii ni branding yangu, kitu ya kwanza. Ya pili yangu iko na kijani kibichi. Kujaribu kuambia Wakenya tukuze our environment. Mazingira yetu ni very important. Ili tuweze kupanda miti, kwa sababu nimeona shida mingi ya floods katika Narok, ya drought, nikipoteza ng'ombe, livestock, na kwa sababu ya sisi kuharibu mazingira yetu. Kwa hivyo najaribu kuelimisha Wakenya
Kuhusu mazingira na mambo kama hayo na branding, yes.
alafu pia iko na color ya Kenyan flag, kwa sababu nimeona nyinyi watu wa media mumepoteza mwelekeo when it come to uzalendo. Zamani mlikuwa mnatuimbia kila wakati, hata mkikata hii discussion mnaweka wimbo ya uzalendo, tushangilie Kenya, kitu kama hiyo.
Yep.
Lakini siku hizi mnaweka muziki tu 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 yenye tunasikia kwa tumbo badala ya masikio. Sasa Mimi nikasema wacha mimi mwenyewe nikuwa brand tu peke yake, nikuwe na mtu akiniona anaona bendera na anapenda nchi yake, ili tupende nchi yetu.
Shukran sana Mheshimiwa David Ole Sankok kwa kufika ndani ya Zinga. Haya, take.
Asante.